Wewe si binadamu. Wewe ni shetani kweli kweli mzima.
Anaitwa nani?
Nilipendelea tuingie ndani, tukae, tuzungumze.
Wow. Okay, nakusikiliza.
Vijana, mnatuma pesa na kutoa?
Naweza nikapata namba yako ya simu? Si ndicho ulichokuwa unataka kusema? Unajifanya wewe ni mwaminifu sana. Hebu tazama hawa ni wanani. Tazama vizuri, ni wanani? Sasa nyinyi mnawafunza watu nini? Yes. Ikiwa wakuu wa kanisa ndio hao hao wanaoharibu jina la kanisa.
Hapa kweli ni muji wa zambi.
Tamaa inaleta dhambi, dhambi yaleta mauti. Japo kipato ni kidogo, ndugu yangu fikiria sana, tamaa itakutuma vibaya. Na kusihi urizike na chako, kwenda mbele sio kufika utakapo. Kaa kwanza upya uchunguze maisha yako. Mji wa zambi, mji wa zambi, mji wa zambi, mji wa zambi. The House of Congo movie. Mji wa zambi, mji wa zambi, mji wa zambi, mji wa zambi.
Tunalibariki jina lako Muumba mbingu na nchi. Kwa upendo wako umetuonesha Bwana kuona saa hizi. Sifa na utukufu yako ikurudilie. Na nasema asante kwa ulinzi mkubwa umeendelea kutia juu yetu kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu tena.
Asante. Nashukuru sana kwa msaada wako Pastor.
Usijali. Hiyo ndiyo kazi yetu. Tayari tatizo lake limekwisha.
Asante. Ila sisi tunaondoka.
Bwana awalinde na awaepushe na kila majaribu yote njiani.
Kaka, mbona siwaone Perusa na Mary? Wako wapi?
Perusa atakuwa analala. Na kuhusu Mary, kwa sasa Mary yuko hapa nyumbani. Ameelekea Goma kwa ajili ya kumaliza masomo yake.
Kaka, kwa nini unapenda kufanya maamuzi mwenyewe bila kutushirikisha? Kwa nini?
Nadhani maombi itakuwa imekuchosha. Sikia, fanya hivi. Nenda ndani ukaandae chakula tule kwanza, ndipo mengine yatafuata. Maana mafungo ya wiki moja sio ya kitoto.
Ila kaka, hiyo sio vizuri kumsafirisha Mary bila kunipa hata taarifa. Hata sisi tunampenda. Hata
Mimi nilishangaa kwa nini Mary anasafiri, maana ilikuwa ghafla.
Kwa hiyo leo ndo mnajifanya kuonesha kwamba mlikuwa mnampenda Mary. Kweli nimeamini nyinyi ni wanafiki. Alafu adabu mezani.
Kaka, najisikia vibaya, naomba unipe pesa niende hospitali nicheki afya yangu.
Nisikilize. Mimi sina pesa za kukupa ili uzitumie katika mambo nisiyojua.
Nadhani jukumu la kwako ni kutulea, ama kuna mwingine?
Naomba mnisikilize vizuri tena kwa makini. Jukumu la kuwalea nyinyi niliachiwa mimi, lakini sikuachiwa jukumu la kuwapa pesa ili mzitumie katika mambo yasiyonihusu.
Kwa nini unasema hivyo kaka?
Perusa, ni nini tatizo? Kaka, naomba umsaidie Perusa.
Pole sana, huo ndio utamu wa dunia. Sikia, chukua hizi pesa, nenda hospitalini ukafanyie vipimo, ila nahisi hii ni malaria na itakuwa inakusumbua.
Perusa, ni nini tatizo? Hebu niambie ukweli. Ama unataka kuniambia kwamba wewe ni mjamzito?
Hata mimi nashangaa kwa nini nilishika mimba, hata sikumbuki siku niliingia.
Sasa sikiliza, nenda kwa dokta katoe hiyo mimba kabla kaka hajafika.
Okay, sawa, ila nakuomba iwe siri, kaka sijue, isiwe kesi kubwa.
Sara, naenda kumchukua mshindi. Perusa, nenda hospitalini, ukirudi niletee majibu. Na wewe naomba fanya maandalizi nyumbani, maana wifi yenu atashinda hapa leo.
Ndiyo kaka, nafanya kazi ulioniagiza. Perusa, nenda haraka sana kwa dokta kabla kaka hajajua. Na hakikisha dokta akisafisha tumbo lako vizuri.
Sawa, ila kiukweli naogopa sana, alafu moyo wangu unadunda sana. Okay, naenda.
Una miaka mingapi?
Nina miaka 15.
Wewe bado ni mtoto kidogo. Na kwa nini ulichukua mimba? Na kwa nini unataka kutoa?
Dokta, haijalishi kama nina miaka mingapi na kwa nini natoa mimba, hayakuhusu. Wewe ni wa kufanya kazi na unapewa pesa zako.
Wewe kweli una miaka 15?
Yes, unataka nifanye nini?
Dokta, dokta.
Imeonekana wamefanya uchunguzi na wameshagundua kwamba kuna mtu kafariki hapa.
Eti nini?
Ndiyo, na tayari polisi iko hapo nje.
Yangu yamekwisha. Wape taarifa familia yangu, waambie wanangu nawapenda sana.
Wewe mkubwa, wewe ndio dokta?
Ndiyo, ndo mimi.
Sisi ni polisi kutoka kwa kituo cha Kasindi, unaalikwa kwa kituo chetu.
Bino nde bozoba kwa mboka oyo. Bino nde bosala bozoba na mboka oyo. Par conséquent tokangi yo. Allez, officier zwa ye.
Harakisha toa hivi vitu tuende haraka haraka. Muuaji mkubwa wewe.
Tamaa inaleta dhambi, dhambi yaleta mauti, japo kipato ni kidogo. Ndugu yangu fikiria sana, tamaa itakutuma vibaya, na kusihi urizike na chako, kwenda mbele sio kufika utakapo. Kaa kwanza upya uchunguze maisha yako. Mji wa zambi, mji wa zambi, mji wa zambi, mji wa zambi. Eti House of Congo movie. Mji wa zambi, mji wa zambi, mji wa zambi, mji wa zambi, mji wa zambi,